Taifa, mzee wetu Mzee Peter Anthony Mavunde. Karibu.
Dodoma, Mbukwenyi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, viongozi wote ambao mko hapa, bila kuwasahau wadau wenzetu ECDI na timu yake, mkuu wa shule yetu, walimu na wanafunzi, wazazi mlioko. Basi nichukue nafasi hii kwa niaba ya taasisi ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, kwanza niwapeni ka historia kafupi ili muifahamu taasisi, kwamba wangapi wanamsikia Mwalimu Nyerere? Mwalimu Nyerere ni nani? Semeni kwa nguvu, Mwalimu Nyerere ni nani?
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na msisahau kwamba ndiye baba
wa taifa.
Baba
wa taifa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi hii ilianzishwa kwa makusudi kabisa, kwanza kuwakumbusha Watanzania kwamba kuna umuhimu wa kuendelea kumwenzi baba wa taifa. Ametuachia mambo mengi mazuri. Taifa lina amani, taifa lina mshikamano, muungano umeshamiri, umeimarika, watu wanaheshimiana na watu wamepewa heshima kama raia wa Tanzania, wathaminiwe bila kubaguliwa. Amepiga vita mambo ya rushwa na dhuluma zote. Haya ni mambo ya msingi katika maisha ya binadamu. Kwa hiyo taasisi hii ilipoanzishwa, kwamba moja ya vitu tuwakumbushe Watanzania, tuwashirikishe Watanzania ili tuendelee kumwenzi baba wa taifa, ikiwa ni shukurani yetu kwa kazi nzuri aliyofanyia taifa letu. Kwa wasomi hawa waliotembea duniani, kitaza Tanzania tu watakwambia Nyerere, na wanasikia furaha kumwona Mtanzania kwa sababu hatuna vurugu. Lakini la pili, taasisi hii tulianzisha kwa makusudi makubwa ya kuwarithisha vijana wetu, watoto shule za msingi, sekondari mpaka vyuo vikuu, mambo mazuri aliyoyafanya baba wa taifa, ikiwemo jambo la mazingira. Ndio muasisi na mambo ya uhifadhi. Lakini pia taasisi hii kazi yake kubwa itakuwa ni kutoa elimu kwa jamii kuhusu kuwasaidia hawa watoto, kuwajenga hawa watoto kimaadili. Tuwe na vijana ambao wana maadili ya kitaifa, tuwe na vijana ambao wako tayari kuwa wazalendo, kuibeba nchi yao. Kwa hiyo kwa kifupi, hayo ndio madhumuni makubwa ya taasisi yetu, na ndio maana tunashirikiana na taasisi mbalimbali pamoja na serikali kuona kwamba mambo yote aliyoyafanya baba wa taifa tunaendelea kuyafanyia kazi na kuyaendeleza. Nyerere oye! Rais Samia oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, tulipokuwa tukisherehekea miaka 100 ya kuzaliwa kwa baba wa taifa mwaka 2022, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitoa rai na maelekezo kwamba kuanzia sasa tukafanye makongamano, mikutano, semina mbalimbali zinazohusu mambo ya Mwalimu Nyerere. Na taasisi yetu mgeni rasmi toka mwaka 22 mpaka mwaka huu tumeendelea kuifanya hiyo kazi, na Dodoma tumekuwa vinara katika nchi ya Tanzania kwa kuongozwa kwa miaka yote hiyo minne kumtangaza Mwalimu Nyerere. Nyerere hoye! Sasa nirejee kwenye jambo la leo. Jambo la leo, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza niwashukuru sana wenzetu wa ECDI ambao walikuja tukazungumza pamoja na tukakubaliana kwamba Mwalimu alisema utengano ni dhaifu, umoja ni nguvu.
Tunasema tutakwenda pamoja. Kwa hiyo niwashukuru sana, niwashukuru TFS kwa kuhakikisha kwamba miti imepatikana ya kutosha kwa ajili ya kupanda kwa siku ya leo. Nina imani leo tumezindua tu, mgeni rasmi atasema. Lakini nachoweza kusema katika swala hili la upandaji wa miti, kwanza ni wapongeze watoto. Piga makofi mengi sana watoto kwanza. Lakini tumpongeze mgeni rasmi kwa jinsi ambavyo ametuhamasisha na kuonyesha njia. Mpeni makofi mengi sana. Sasa wanasema hivi, tuyatunze mazingira yatutunze. Umeelewa jamani? Watoto umeelewa? Kwa hiyo mimi rai yangu, kazi mliyofanya leo muishi nayo. Tunzeni hii miti. Mgeni rasmi atasema vizuri sana. Kwa hiyo sisi leo tumekuja tu kuwashirikisha na wazazi wenzangu mko hapa, tuonyeshe mfano katika jambo hili. Sisi tutaendelea kuunga mkono juhudi za serikali, za taasisi mbalimbali, ili tuweze kuona kwamba Mwalimu Nyerere aendelee kudumu popote pale. Na nikuombe tu, nimesikia risala ya mwalimu, yale ambayo utakuwa umeelekeza, taasisi yetu itashirikiana na serikali na shule hii kuona kwamba mambo yale walioyaomba tunaweza tukafikisha mahali pazuri. La mwisho, naomba nimalizie kwa kueleza kwamba sisi kama taasisi leo tunatoa mchango wetu wa nishati safi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa maono ambayo dunia imesalimu amri, imekubali dunia kwamba mama ana maono mazuri ya nishati safi ili kuachana na mkaa tunaokata miti. Leo mgeni rasmi tumekuja hapa na mkaa wa mawe ambao wenzetu wa STAMICO wamefanya ubunifu na wametengeneza mkaa ambao utakuwa ni mbadala wa haya makaa ya kawaida tunayotumia kutoka kwenye miti yetu, ili tuache miti ishamiri, ituletee hewa safi, tupate matunda, tupate vivuli, tupate mbao na mambo mengine. Kwa hiyo leo nitakuomba tu nikabidhi hii mikaa ambayo baadaye nitaomba uwagawie wananchi wa Chisichili kupitia wao walioko hapa na kupitia watoto walioko hapa na walimu wote, ili wakapeleke ushahidi na salamu kwamba sasa safari ya nishati safi imeanza badala ile ambayo Mheshimiwa Rais ametuasa tuiache. Naomba kingekuja kiroba tu cha kutosha ili nimkabidhi mgeni rasmi. Ngoja nimuonyeshe sampuli mgeni rasmi. Mwenyekiti, uone tu kama unavyofanana. Yaani hii unaweka kidogo tu, weka hapa juu, weka hapa katikati. Ya. Kane. Ya. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima kubwa naomba nikukabidhi. Tumeandaa kilo 200.
Makofi jamani.
Na ikikupendeza angalau kila mzazi aondoke na kilo 1, tupate salamu za watu 200 hapa Chisichili kwamba mkao umewafikia. Asanteni sana, naomba kuwasilisha. Naomba sasa baada ya kusoma maneno hayo, shusha chini kwa. Nichukue nafasi hii adhimu kukukaribisha mgeni rasmi uweze kusema na hadhara hii ya wananchi wa Chisichili, watoto wetu, walimu na sisi wageni tulioalikwa. Karibu sana.
Asante sana mzee wetu.
Samahani kidogo. Sawa sawa. Na hivi ndio viwashio vyake. Naomba pia nikukabidhi. Asante.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kiongozi wetu na mzee wetu Peter Mavunde, Mwenyekiti wa mtaa huu wa Chisichili, mwakilishi wa mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Dodoma, pia ni afisa misitu, mtendaji wetu wa mtaa wa Chisichili, walimu wetu au watumishi katika shule yetu hii pendwa ya msingi ya Chisichili, wadau wetu wa mazingira, lishe na pia wabeba maono na maisha ya baba yetu wa taifa, kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, Dada Sheba kutoka ECDI na Lydia Wanupa, wazee wetu ambao wao kwa Dodoma wameanzisha chama cha wazee na wako vizuri, wametuonyesha kwamba wazee hawako nyuma. Wale wanaosema uzee unaishia sehemu fulani, wao wameonyesha sasa wazee ndio ni wadau katika sekta mbalimbali. Wazazi wa wanafunzi katika shule hii ya msingi Chisichili pamoja na wananchi katika mtaa wa Chisichili, na kundi kubwa, jeshi kubwa la taifa letu, wanafunzi wa Chisichili. Dodoma,
Fahari.
Mbukwenyi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali yote naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu mwingi wa rehema kwa kutupa nafasi hii ya kuweza kukutana. Mimi naamini kila kitu kina sababu. Wakati naenda kwenye majukumu mengine nikapigiwa simu, nikaunganishwa kuja huku, na sijutii kuja hapa. Ndugu wazazi, walimu na wengine wote tuliojumuika hapa, yameelezwa mengi. Kila aliyokuwa akisimama kutoa salamu amezungumza jambo. Mimi naomba niseme katika yale yote yaliyozungumzwa ndiyo hasa msingi wa sisi kukutana hapa. Tunapaswa tutambue kwamba Mungu ametupa kibali kuzaliwa hapa Tanzania. Tanzania yetu ni moja. Tuna uwezo wa kupata Tanzania nyingine? Mazingira yetu ni yale yale. Tumebarikiwa kurithishwa Tanzania iliyokuwa na mazingira mazuri. Mazingira yale yakatukuza, na mazingira yale ndiyo sababu ya sisi kuwepo leo tunavuta hewa iliyokuwa safi na uhai wetu unaendelea kuimarika. Tumchukulie Tanzania ni mwanadamu, anahitaji kula, anahitaji kunywa, anahitaji vitu vingi vya kumfanya ili aweze kufanya nini? Kustawi. Na ule ustawi ndiyo maisha yake. Sasa kama huyu Tanzania ni mtu na mtu huyu hapati vile visababishi vya yeye kuweza kuishi na kustawi, Tanzania huyu ataendelea kuwepo kesho? Eti watoto wangu, Tanzania huyu ataweza kuwepo kesho? Wazazi wa Tanzania wenzangu, wana Dodoma, Tanzania hii itaendelea kuwepo? Dodoma hii itakuwepo? Basi katika jopo hili lote mnaloliona, tuna wenzetu ambao wamejikita kusema Dodoma ya kijani inawezekana. Tunamshukuru mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu yeye akiwa katika majukumu yake 2017 alituanzishia mwendo wa kusema Dodoma sio kame. Dodoma ina uwezo wa kubadilika, Dodoma tunaweza kuifanya ikawa ya kijani. Na sisi leo hii tunakutana tukiwa sekta binafsi na umma na wananchi wengineo wote kwa ujumla, kwa pamoja tukiweza kuendelea kusimama kuunga mkono jitihada zile kusema kwamba Dodoma hii inaweza kuwa ya kijani. Tumeona huku Dodoma hii ni ile ya zamani au Dodoma hii ni Dodoma mpya? Kwa kama sisi wenyewe tunaona Dodoma hii ni mpya, hiki ni kijiti. Tumefanya zile mbio za kijiti.
Unakimbia, unafika sehemu unampa mwingine, naye anafanya nini? Na mmoja akilega katikati, maana yake lazima tunafanya nini? Tutashindwa. Kwa sisi tuna wajibu wa kupokea kijiti na kuendelea nacho. Ameeleza vyema mzee wetu Mavunde, miongoni mwa mambo mengi ambayo baba wa taifa ameyaasisi, mojawapo ni hili la utunzaji wa mazingira. Tumekutana katika umri tofauti, kwa maana ya rika tofauti tofauti, tukiamini kwamba sote tuna wajibu wa kuyalinda na kuyatunza mazingira. Leo tumepanda miti 300 ikiwa ni kuanza, na miti hii tumeigawanya katika makundi ya miti ya kivuli, miti ambayo at least itaweka kupendeza, miti ambayo itaweka matunda. Dodoma viongozi wetu wameweka kauli mbiu na kampeni nyingi sana za utunzwaji wa mazingira. Lote hili liwe lengo la basi, ukishindwa kampeni hii, twende na kampeni hii, wote tunyanyuke kwa pamoja, tuhakikishe Dodoma hii haitatulilia kesho kutwa kwa kuto kuwepo kwake au kuwepo kwake katika hali ambayo inakuwa si salama. Dodoma tuna kampeni za Dodoma Kijani Inawezekana, tuna mti wangu birthday yangu, tuna kampeni za soma na mti. Tena hii itakuwa niwaulize vijana wangu, tunaishi kampeni ya soma na mti? Si mnajua sisi tunasoma na mti sisi, si ndivyo? Tunapaswa kuhakikisha kwamba tunapokuwepo shule tunakuta mazingira tunayaboresha na tunahakikisha vizazi na vizazi vinafanyaje, vinayakuta na kuyarithi yakiwa katika hali iliyokuwa njema zaidi. Wenzangu ambao tuko katika imani, Mungu aliumba akaweka na bustani. Tukitamkiwa bustani tunapata vitu gani? Yaani kwenye ile bustani labda kunaweza kuwa na kitu gani kimoja wapo? Maua, miti ya matunda, ya kivuli. Kwa unapopanda mti unafanya jambo la kiucha Mungu. It's a divine act. Yaani hufanyi tu kwa bahati mbaya. Kuna baraka nyingi sana katika kupanda mti. Kwa hiyo utapanda mti upate kivuli, utapanda mti upate matunda, utapanda mti upate muonekano nadhifu wa mazingira. Pia kinara wetu wa mazingira Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni kinara pia wa nishati safi. Tunapokuwa tunafanya upandaji wa miti, tunatakiwa tutambue kuwa miti ile pia ina kazi nyinginezo ambazo zinatusababisha tunaifanya nini? Tunaikata. Kwa hiyo sisi tukiwa ni Watanzania tunaotaka mambo yaliyokuwa mema kwa Tanzania yetu, tunapaswa tufanye vitu mbadala vya kuweza kuhakikisha miti hii tunayoipanda haikatwi ovyo. Tunailinda inaishi ili tuweze kuwa na Tanzania salama. Tunashukuru kumbukumbu ya taasisi ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kwa kushirikiana na STAMICO wameanza kutoa elimu pamoja na nishati mbadala ya kupikia. Tumeshuhudia leo tumepewa kilo 200 za makaa ya mawe, ama tuseme nishati mbadala ya kupikia ambayo haihusishi kukata miti. Yaani natamani niwaachie kitu kwamba ukiuona mti chukulia ni mtu. Kwa unavyoukata unafanya nini? Yaani unapopunguza matawi unampunguza yule mtu mkono, mguu. Tunaelewana? Siku zinavyoenda tutamani kuona Dodoma ya kijani zaidi. Ukiacha mti kuwa na hayo manufaa mengine, sasa hivi kuna biashara. Namna gani unakuwa na msitu unaoweza kubadili hewa ya mkaa, na wenzetu Katavi wanafanya vizuri. Kwa Na sisi Dodoma iko siku tutatajwa kufanya vizuri. Tusichoke. Dodoma inatuhitaji. Miti inatuhitaji. Watoto wangu, mimi naomba niwasisitize. Leo tumebarikiwa kupanda miti hii katika viwanja vya shule yenu. Na kwa kuwa tumeona kazi nzuri ambayo tayari mmeifanya hapa ikiwa ni kazi ya awali, ninaamini miti hii pia mwalimu na wanafunzi tutaenda kuitunza vizuri, sehemu iwe ya mfano. Na ninawashukuru wanafunzi na walimu kwa kuweza kushiriki vizuri sana. Japo mwanzo tulikuwa tumelala kidogo, lakini baadaye tulivyoamka tukaamka, na miti nayo inatutaka twende hivyo hivyo. Kwa hiyo naomba kutoa msisitizo kwetu shule ya msingi Chisichili kuhakikisha kwamba miti hii iliyopandwa leo inastawi. Ila pia msisitizo huo unaenda moja kwa moja, tuna mtendaji hapa wa mtaa. Tumebarikiwa kwenye mtaa leo kutembelewa. Tunapoitembelea shule ya msingi tunatembelea Chisichili. Tunaomba mtaa huu pia ukapate kuwa wa mfano, kwa sababu sisi tulio hapa leo ndio mabalozi wa yule mwingine ambaye leo hajafika hapa. Tunapaswa unapotoka hapa kumwambia mwenzako, tumepewa habari njema, tunaendelea kusisitizwa kuhusu mazingira, tunatakiwa tufanye hivi na hivi na hivi. Unapoona mtu anakata mti, umpe elimu, umshawishi, umshauri ili aweze kuona njia nyinginezo za kuweza kufanyeje, kuhakikisha bioanuwai inaweza kuendelea kuwepo. Wenzetu wa chama cha wazee wanafanya shughuli nyingi ikiwemo ya utundikaji wa mizinga kwa ajili ya kulina asali. Tukikata hii miti, huyu mdudu nyuki atakaa wapi? Tusipokuwa na mazao, tusipokuwa na ardhi iliyotunzwa, hivi viumbe hai vingine, tuna viumbe hai vingi tu tunavyoviona na tusivyoviona kwa urahisi. Kama ambavyo sisi leo tumekaa chini ya mti, tumefanya jambo letu hapa. Au kuna maturubai juu mnayoona? Si tuko chini ya miti. Hii pia ni sehemu ya manufaa ya hii miti. Tunapata hewa nzuri, kivuli kizuri, siku yetu inaenda. Basi vivyo hivyo tunapaswa katika maeneo yetu tukafanye hilo. Naomba kuzishukuru sana taasisi zote kwa mshikamano huu. Tumekuwa tukienda mmoja mmoja, lakini sote tumesema kwamba tumekiri hapa kwamba tukikusanyika tukaenda pamoja tunafanya kitu kikubwa zaidi. Umoja ni nguvu, utengano ni
Dhaifu.
Basi sisi tukaendelee kuwa wamoja, na kwa pamoja tutakuwa na Dodoma ya kijani, tutakuwa na Tanzania iliyotunzwa, na tutakuwa na nchi ambayo inapendezwa na ni pahali salama kwa sisi sote kuishi. Mwalimu, nimepokea changamoto na pia ninashukuru uongozi wa serikali ya awamu ya sita. Tumeboreshewa sekta nyingi zikiwemo ya elimu. Tunashukuru tumeona shule mpya nyingi, madarasa mengi yanajengwa, lakini pia kupitia ofisi ya mkurugenzi wana mkakati kwa mwaka wa fedha 2025/26. Lakini pia jana tumepokea tuseme mdhamini au mtu ambaye baada ya kukamilishwa kwa taratibu atatoa ushirikiano wa ukarabati kwa shule ambazo zitaonekana sasa hizi imefikia sehemu tunapaswa tuzikarabati kwa haraka. Ninaamini afisa elimu msingi na watu wake wanapita, wana taarifa ya uhitaji. Kwa hiyo sisi tuendelee pamoja na mazingira tulionayo, shule yetu imeongeza ufaulu kwa alama 95. Hii ni kuonyesha kwamba wanafunzi Walimu, wazazi katika eneo husika, tuko tayari kuondokana na adui anayeitwa nani? Baba wa Taifa alituambia adui mmoja wetu mwingine anaitwa nani? Eti watoto wangu, tumemtaja vizuri hapa, muasisi wetu wa taifa. Tuna adui ambaye sisi ndo tunakuja hapa shule tupigane naye, anaitwa nani? Sawa, eh? Tunapigana na adui ujinga. Watoto wangu wajua wanapigana na nani jamani? Mko vitani. Sawa? Mko wapi? Tunatakiwa tuondoe kitu kinachoitwa ujinga. Sawa watoto wangu? Tuko vitani, tunapigana na nani?
Ujinga.
Lakini hapa tuna wadau wa lishe, tuna wadau wa mazingira, tuna wadau wa misitu, tuna wadau wa nyuki. Kwa tunaendelea kufunzwa mambo mengi, elimu haina.
Mwisho.
Naomba kuwakumbusha kwamba vijana, tumeimba wimbo pale, ni jeshi kubwa. Sisi ndio nguvu kazi. Sasa kijana ukikaa tu hivi unatufanya sisi tuanze kuwaza itakuwaje mbele. Ndio maana unaona hapa tumechanganyika, na tuna mzee hapa anatuambia kwamba uzee sio mwisho. Si unamwona anapambana? Huyu ni kiongozi wetu wa chama cha wazee. Sasa we kijana, kwani unakubali kushindwa? Unataka kushindwa na mzee? Sawa watoto wazuri, eh?
Ndio.
Basi kwa kusema hayo, ninawashukuru kwa kunipatia nafasi hii ya kushiriki na nyinyi, na mmeitendea haki siku hii. Mungu ibariki Dodoma, Mungu ibariki Tanzania, Mungu abariki shule ya msingi Chisichili, abariki wananchi wote wa Chisichili, na atujalie tukapate kuwa wenye kutengeneza Tanzania njema, yenye afya njema, mazingira bora, salama kwetu na viumbe vingine vyote vyenye heri. Asanteni sana.
Shughuli ambayo natumaini wenyeji wetu wa Chisichili wameridhika na wamefurahi. Hivyo basi nimkaribishe tena kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, amkaribishe mgeni rasmi kwa ajili ya zoezi la ugawaji wa mkaa lakini wa ECDI na NUPA hapo pembeni.
Sina hakika sasa, tutamuuliza. Amesema ni ile iliyokubalika. Ngoja nataka tu ile modality ya Chisichili oye! Kabla hujaanza kufanya zoezi la kugawa mkaa na wanafunzi, kwamba sisi kama taasisi inayoongozwa na Mzee Paulo Petro Kimiti, mwenyekiti wa taifa, na Mzee Mizengo Kayanza Peter Pinda ambaye ni mwenyekiti wa bodi wa taasisi, tutakuja kuleta tuzo maalum kabisa kwa shule yenu ya taasisi ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, kwamba nyinyi sasa ni wa Mwalimu Nyerere katika swala la mazingira na urithishwaji. Asante sana. Sasa si tusogee hapo au hapa hapa.
Zoezi linalofuata ni la
Kwa juu hapa inaonekana. Hebu leteni hapa juu. Turudi. Hapo ni chini sana. Leteni juu hapa.
Ngoja avunje meza za watu.
Agana.
Wewe una kama maharage unachukua jiwe unaweka ndani ya maharage.
Yaani ukienda ndani ya maharage.
Maharage yanaiva.
Yake kwanza. Yaani unataka kuniambia wewe changanya na maharage?
Ah, ni sio ndio kimoja unaweka kwenye
Jiko lako la mkaa lile, unapanga kama vile vile mkaa, unachukua vile vijiti vile, unawasha kama mkaa vile vile. Ukishawasha baba ndo umewasha. Amini, sema huu hapa huu unavyowaka hadi jiko lako linaweza lika
Fanya hivi. Leta
kwa sufuria hiyo.
ile maharage dakika 2.
Zaidi ya gesi.
Maharage hamna kama nani.
Ya gesi.
Inatosha hiyo. Sasa wewe tuwashie kazi, fanya hivi. Mfuko mmoja symbolic kwa ajili ya wananchi. Wewe mwenyekiti wa kijiji na wewe utapokea na wananchi. Mfuko wa pili utapokea walimu. Mfuko wa tatu wanafunzi. Sijui mnaonaje? Sasa tumekaa pembeni tuanze kazi. Endelea sasa.
Niombe sasa zoezi la ugawaji na wawakilishi wawili, wananchi wawili waje hapa wapokee. Mmoja mama, mwingine baba.
Tuanze na
Haya, mje msogee. Kwa hiyo mwenyekiti wa kijiji, mama Nyerere
hebu shusha hii kwanza. Shusha hii kwanza chini. Shusha sasa.
picha moja.
Haya, sogeni sasa. Haya, mpeni mkono mgeni rasmi hapa.
Mkae vizuri na mpicha piga aweze kufanya.
Mweke mtu. Wewe pembeni. Kila mtu ataondoka na kikombe chake.
Niombe pia wa pili, mkuu wa shule na walimu. Mpicha piga, wapicha piga wako wengi. Mgeni rasmi anakabidhi kwa mkuu wa shule. Yes.
Mkono mgeni. Ah, huyu mgeni rasmi sio mimi. Mpeni mgeni rasmi. Hii ndio picha rasmi.
Yaani wanamchecheto na kupokea mkaa.
Haya.